Kwa majina yangu ninaitwa Amani Silanga Molel, ni mwenyekiti wa CHAMATA mkoa wa Arusha, taasisi ambayo kazi yake kubwa ni kusemea yale mema yanayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Labda tupitishe kirefu cha CHAMATA.
CHAMATA maana yake ni chanzo cha matumaini Tanzania Organization. Kwa hiyo ni taasisi ambayo malengo yake makubwa ni kusema yale mema yanayofanywa na rais, kusema miradi yote yaliyotekelezwa. Lakini sio hivyo tu, malengo yetu mengine makubwa ni kuhakikisha wale wote wanaomchafua rais kwenye mitandao yote ya kijamii lazima tuwajibu vilivyo. Ndio maana sisi tunapambana kuhakikisha kwamba yoyote anayemchafua rais kwa njia yoyote lazima tumjibu kabla hata hajajibiwa na mtu yoyote. Lakini leo hii Polisi Mesi tumekutana leo tarehe 15 mwezi wa 6 hii Juni mwaka 2025. Malengo yetu makubwa leo ilikuwa ni sherehe ya siku ya wababa duniani. Na tukaona sherehe hii ni sherehe ambayo imesahaulika kwa muda mrefu. Hakuna taasisi nyingine ambayo inafanya shughuli kama hizi. Wamama wanafanya shughuli zao, watoto wanafanya shughuli zao, walemavu wanafanya shughuli zao. Kuna shughuli nyingi dunia nzima. Lakini kwa hapa kwetu sherehe kama hii ya kuwakumbuka wababa ambao ndio walezi wa familia mara nyingi haikumbuki. Hata pengine kama wanaume wengine wake zao hata wakumbuki kwamba leo ni siku yao wawape zawadi. Lakini sisi tumefanya hivi, kwanza kutoa elimu kwa jamii, kuhakikisha vijana wanaacha madawa ya kulevya, maana watakapotumia madawa ya kulevya hawataweza kufanya kazi na kuitumikia taifa, kuhakikisha amani ya nchi inadumishwa, kwa sababu kama watu wakiwa waovu amani ya nchi inatetereka. Kwa sisi taasisi yetu tumetumia siku ya leo ya wababa kuwakutanisha watu wa bodaboda, taasisi zingine mbalimbali ambazo zimekuja kujiunga na sisi leo, kuhakikisha siku ya leo ni siku ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutoa elimu pamoja na kuomba wote waliohudhuria wampe kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itakapofika Oktoba, pamoja na wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumetumia jukwaa hili leo kuhakikisha tunawaombea kura viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ili wachaguliwe kwa kishindo, waendelee kutimiza ndoto na maono walio nayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Napenda nitoe wito kwa vijana hususan ambao ndio wamekuwa mstari wa mbele kabisa katika kumtukana rais na viongozi wengine, kwamba waache kumtukana rais. Na wao pia, ukiona mtu anayemtukana mzazi au mtu aliyemzidi umri, jue kwamba malezi yake yameharibika toka mwanzo, kwamba hana malezi. Kwa hiyo ndio maana Waswahili wanasema asiyelelewa na wazazi ulelewa na ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu utamfunza. Sasa ukifunzwa na ulimwengu, ina maana inaweza kukufunza kwa njia ambayo utakuumiza wewe. Kwa hiyo acheni kumtukana rais. Vijana, acheni hilo swala la kumtukana rais na muwe na nidhamu. Na ujue tu kwamba vaa viatu. Ingetokea wewe ndio umekuwa rais kesho, alafu unatukanwa na watoto au na watu unaowaongoza, watoto wako wanaokiheshimu. Rais ni mzazi, ana familia, ana watoto, ana wajukuu. Wewe unamtukana matusi yote, una utakachovuna kesho. Biblia inasema katika Mathayo 7:12, chochote unachotaka kutendewa na watu na wewe watendee hivyo hivyo. Unapenda watu wa kuheshimu, waheshimu. Hata unapenda watu wakupe vitu kukubariki, wabariki. Unapenda watu wakupe zawadi, wape na wewe zawadi. Usipende kupokea lakini wewe hutaki kutoa. Sasa mbona wewe unapenda kutukana na wewe ukienda nyumbani ukatukanwa na familia yako kwa sababu ya mbegu uliyopanda?
Kwa jina naitwa Mheshimiwa Gerard John Sebastian. Siku ya leo nimemwakilisha meya wa jiji la Arusha, lakini vile vile nimemwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kama unavyofahamu, jiji la Arusha kumekuwa kuna leo ni kwanza ni siku ya kwetu akina baba duniani na kimkoa. Imempendeza Mwenyezi Mungu siku ya akina baba duniani ifanyike katika jiji letu la Arusha, ndio ikampelekea Mheshimiwa mkuu wa mkoa na akampasia meya, lakini bahati mbaya amepata udhuru, na mimi diwani ambaye inatokana na kata ya Sekei, kata ya serikali, Nipewe jukumu hili. Ninachosema kwamba sisi kama unavyoona wazazi kuna baba na mama, lakini baba amesaulika kwenye mambo mengi, na kiasi ambacho mpaka watoto sasa hivi maadili yameweza kupungua. Ndoa zinazidi kuvunjika siku baada ya siku kwa sababu heshima ya baba inapungua siku baada ya siku. Na hii imetokana kwamba kila jambo kubwa linapelekewa mwanamama, mwanamke, na wababa wamekuwa wameachwa pembeni. Na mimi nimesisitiza kwa leo, kwa mfano kuna hii mikopo 10%. Ukiangalia kila wakina mama wanapata upande wa wakina vijana na upande wa kina mama na walemavu, lakini wakina baba ni kama vile wamesaulika. Hali ya uchumi wa kina baba sasa hivi imekuwa ni tata, na watoto wetu wa kiume ndo hawa wao, kila wanavyokuwa inaonekana kwamba wao wamesaulika. Kwa hiyo niliwaasa wakina baba wenzangu kwamba kwa sasa tuwe na mambo makubwa matatu ambayo tuende kwenye uchumi, mipango na fedha. Kwa hiyo nikawapa mawazo ambayo kama wakiweza kuyasimamia hayo mawazo yanaweza yakawatoa katika umaskini. Lakini vile vile kumwomba Mheshimiwa Rais kutuangalia sisi wakina baba hasa kwenye 10% katika mikopo inayotokana na halmashauri ya miji. Hii itaweza kuwasaidia kina baba waweze kurudi katika uchumi. Kama unavyoelewa, familia ni baba, na kama baba akikosa uchumi na mama na uchumi, baba amekuwa akidharauliwa, matokeo yake anapata maisha kwake yanakuwa ni magumu, na mara nyingi sana unajikuta kwamba baba unatoa fedha nyingi kusomesha watoto, lakini mama huwa anawapa watoto fedha na akisema kwamba hizi fedha kazitafuta yeye. Matokeo yake baba anapozeeka anajikuta yuko mpweke, na mama na watoto huambatana, iwe mtoto wa kiume iwe mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa hili tunataka kwa sasa, kama Mheshimiwa Rais ataliona, arudishe ile heshima ya kina baba, ili kwamba sasa hata wale wa baba walioanza kukosa matumaini waweze kuyarudisha matumaini yao, kwa sababu unajua katika maisha tusidanganyane, nguvu ya mwanaume ni fedha, na usipokuwa na fedha wanaume wako ni kama vile hakuna. Kwa hiyo tutakapoweza kupata hiyo mikopo ya 10% au Mheshimiwa Rais katika mipango yake, mimi sina shaka na kupita kwake 20, 25, 30. Tumuombe Mungu, mambo aliyofanya ni mengi katika miaka yake minne kupokea kijiti kutoka kwa Rais Magufuli, ameweza kufanya mambo mengi. Sisi mkoa wetu wa Arusha, hususan jiji la Arusha, tumekuwa na miradi mingi ya mabilioni ya pesa. Kwa hiyo sioni kuna mashaka yoyote kwamba hata hili la kina baba kwenda kulishughulikia. Tulipoingia jiji la Arusha tulikuwa na mapato ya bilioni 22 kwa mwaka. Leo tunaondoka jiji la Arusha tuna mapato takriban bilioni 46 48. Na inshallah kama ni Rais Samia Suluhu Hassan akipata madaraka kutoka hii 25 30, na imani kabisa jiji la Arusha tutakuwa na mapato ya asilimia kati ya bilioni 90 mpaka bilioni 100 kwa mwezi, kiasi ambacho mipango ambayo kama jiji tuliojiwekea ni dhahiri na shairi. Special haya masoko yanaenda kujengwa, stendi inaenda kujengwa na mipango mingine ambayo ya jiji la Arusha inaenda kuifanya. Nina imani kwamba na mama atuangalie, azidi kutuangalia sisi jiji la Arusha kwa jicho la huruma, kama itampendeza. Tunaomba kuna vitu ambavyo tukiweza kuwezeshwa, special barabara katika jiji la Arusha na masoko yakaboreshwa, na vijana na wababa na wamama wakapata vitu vya kuvifanya, basi na imani kwamba jiji la Arusha litatulia. Jiji la Arusha linachemka kama popcorn kwa sababu maisha kidogo yanawagusagusa watu, hayajakaa vizuri, lakini na imani mama yetu ni msikivu. Kwenye mkutano mimi nimekuja Arusha mwaka 90. Wakati nafika Arusha kulikuwa kuna mwanaume mmoja mwenye aina ya ushoga, alikuwa ni mmoja. Lakini hivi sasa hivi kutokana na hali ilivyokuwepo, vijana wengi wanaachwa wasipokuwa na shughuli maalum. Kuna wazungu wanakuja wengi wakiwataka kimapenzi vijana wetu, na sijui tunapokwenda huko, tunapokwenda tutakuwa na taifa ambalo lisiokuwa na kizazi. Sasa ili tuweze kuboresha uchumi wa haswa kina baba hawa, leo anaitwa ni kijana, lakini kesho anaitwa ni mzazi.
Ili tuwe na wazazi waliokuwa bora, baba wa familia, tunahitaji watoto wa kiume washikwe kiuchumi ili waweze kuongoza familia zao na waweze kupata familia, yani waweze kuwa na familia bora. Na kabla sijamaliza, nachosema kwamba hata uchaguzi huu unaokuja asilimia kubwa ni wa baba wameenda kusimama kwa ajili ya uchaguzi upite. Bila baba, mama anakuja kutokana na baba aliyekuwa naye.